Mmepoteza goli nyingi leo hii dhidi ya timu Dickson.
Tushapoa tayari. Tunasema asante, tushapoa.
Matokeo mmeyapokeaje?
Tumepokea vizuri, maana wenzetu walikuwa na timu nzuri na timu bora zaidi, ndio maana waweza kushinda hii mechi ya leo.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani? Kubwa ilikuwa ni burudani, kwa sababu dhamira ni kurejesha kwenye jamii.
Ulikuwa ni mchezo ambao ni mchezo wa hisani, ni mchezo ambao tumekuja kufurahi na wana Morogoro. Nashukuru wachezaji wote wameitikia wito, wamekuja kwa wingi na mashabiki. Nadhani mashabiki kile ule mchango wao ambao shilingi 2000 tu umeweza mpaka sasa, tumeshukuru. Kipato kimetosheleza na nadhani kesho watu wanaweza kurudisha kwa jamii wale wenye mahitaji zaidi, hasa hasa mama na watoto.
Bana, ulikuwa wewe na Ibra Bacca kwenye ukuta ule, lakini striker la Diki alikuwa engineer. Mmeshindwa kumzuia mpaka akaweka heda. Goli lake unalizungumziaje na ugumu wa kumkaba engineer uko wapi?
Hamna, goli lake ni zuri, lakini ndio maana kwamba mechi ya hisani sio mechi ya kuumizana wala kukabana. Ukiamua kutafuta pointi tatu, hata mpira mmoja agusi.
Engineer.
Lakini tumemwachia tu kwamba Kuzumi namsifia goli lake sababu lipigwa cross akawa peke yake na akaweza kupiga kichwa mpira umeweza kuingia, basi ni namsifia goli lake zuri, lakini kwamba ni mechi kama narudia mechi ya hisani, kila mmoja aweza kuenjoy zaidi.
Kwa hiyo unamwambia kwamba ingekuwa ni mechi ya alama tatu asingegusa pale.
Hata mmoja asingegusa mpira.
Unawaambiaje wenzio? Limetoka tamasha lako, limekuja la kwao, na wote lengo lenu ni moja.
Mimi naambia tu kwamba wenzangu wamenisupport Mbeya, amekuja Dickson Job na Msheli na kwa pia tumekuja kama hivi mimi na Zawadi. Kwa hiyo hatuweza hatuchoka. Tunaambia kila anapo sio wachezaji hao tu, mchezaji yote ambaye ataweza kufanya tamasha lake ikiwa na nafasi, basi mimi 100% nitaweza kumsupport kwa kila hali.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sema leo imetimiza dakika 2 tu. Ili siku nyingine usikatae. Naomba hiki hapa.
Bwana.
Ili siku nyingine usikatae.